Mi nashukuru kwamba watu kumark Nikki Mbishi kama ni mtu ambaye yuko mkinzani, mpinzani, muasi au mkorofi au nini. Ni ile namna tu ambayo au watu wanaokuzungumzia wewe in negative ways hawajai kukaa na wewe, hawajai kuzungumza na wewe. But I'm such a cool guy ambaye mtu yote anaweza kukaa, we are having fun, I'm charming around. Kwa hiyo ukiongelea sana, kuna wimbo wangu unaitwa Maneno ya Mashabiki kwenye albamu yangu. Kwa hiyo ukiniongelea sana kama unanijua kuliko mamangu alinizaa, mimi sikushangai, kwa sababu hayo ndo maneno ya mashabiki. Kwa sababu mtu mwingine anaweza kukuzungumzia wewe unavyojua, lakini as long as hajawahi kuwa karibu na wewe. Kwa hiyo Nikki Mbishi ni mtu tu ambaye ni iconic, ni mtu ambaye ameamua kutengeneza identity yake, mtu ambaye ameamua kuwa brand yake ni ya namna hiyo. Kwa hiyo there is nothing too far, nothing personal. Hakuna mtu ambaye tunam attack ile personally kwamba I hate you. Huu ni mziki tu umetukutanisha, tuwezi kugombana hivyo hadi tusizikane bwana, au sio? It's just the part of art. Mimi asili yangu kwanza, in fact ni Musoma vijijini, kijiji kinaitwa Kiagata Kwisaro, kipo wilaya ya Butiama. Sisi ukitoka kwa Mwalimu Nyerere ndo unaingia kwetu. Yeah. Kwa hiyo ukuria wangu hata husiani na itikadi zangu, ni kabila. Alafu siku hizi Wakuria ndio wanaume wapole sana, wanasema tunapiga watu. It's not true. Yeah. Watu wengine walishai kuchezeaga right au left, wakijimix kweli waga wanachezea, lakini unajua ngumi haziliwi. Hujai kwenda hoteli yoyote ukaagiza ugali na ngumi. Utaagiza ugali samaki, ugali kuku, nini. Hauwezi agiza ugali na ngumi. Kwa hiyo ngumi haziliwi, ndio maana I don't entertain. Kwamba tunaweza kushindana kwa hoja tu, tunaweka mezani na mambo yanakuwa poa. Sijawahi kuattack mtu, ila nimewahi kuattack vitu ambavyo kwangu mimi naona havi make sense. Yeah, unajua when you trying to make sense and you are not making sense, that's senseless. Ushanielewa? Kwamba unatumia nguvu kubwa sana kuwaaminisha watu kwamba you always make sense, lakini what we see you trying to make is senseless. Kwa hiyo sikumwataki mtu, niliataki ile kwamba nilikuwa nazungumzia hiyo swala, kwa nini mtu fulani akizungumzia anazungumziwa msanii msomi. Usomi ni brandi au usomi ni academic qualification ambayo wewe uko nayo? Umeshaona? Mbona kuna watu hata ni wasomi hajawahi kutumia hiyo kitu. Sasa wewe ukisema wewe msanii msomi, mbona hata Lipumba hajawahi kusema mimi mwanasiasa msomi na yeye ni profesa? Ushanielewa? Kwa hiyo simwataki mtu. I was trying to make things clear. Tunao watu kina Stereo, kina nani nani, ni madegree holder, kwa sababu hao wameenda kuvaa majoo na kupewa vyeti, sio wamesomea vyeti, lakini they never brag. Kwa hiyo vitu wao wako nayo. Sasa we know you as at the basic of an artist. Okay, you just an artist. Tukijia kwenye basics za kwamba wewe ni artist, we know you for that, we recognize you for that, we acknowledge you for that. Kwa hiyo usitumie hiyo kitu. Hao watu wanaojifanya msomi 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 ndio hao walienda kuongea Kiingereza vijijini, wakienda kupiga kampeni wakiwa kama wagombea, wakaongea Kiingereza wakapigwa makofi mengi na wanakijiji, kwa sababu vijijini wanaamini anaongea Kiingereza ndio kasoma. Sasa tuko kwenye era ya kuwatoa watu kwenye dhana hiyo. Nikasema hakuna msomi mzuri kama Fid Q, kwa sababu ni msomi wa kitaani, kwamba amegraduate na degree zake na majoho yake amevishwa na mtaa. Ndio maana mpaka albamu yake inaitwa Kitaolojia, Streetology, ni knowledge ya mtaani. Kwa hiyo does it mean kwamba kwa sababu wewe umevaa majoho na una mavyeti kwamba wewe utaweza kuongea sense sana na sense yako ndio itasikizwa sana kuliko akiongea Fid, kuliko akiongea Stereo, kuliko akiongea Mwana FA? Mbona Mwana FA ana masters tena ni kali tu kuliko hata hiyo ya kwake ya makelele. Sio makelele, si makelele chuo, nazungumzia makelele. Unajua kuna makelele na makelele. Sasa mimi nazungumzia hiyo ya makelele, sizungumzii makelele kwa sababu hata Nyerere hajawahi, aliyesema makelele hakuwahi kusema yeye ni msomi au kubrag kwa wananchi, mimi ni rais wenu msomi. No, it's never like that. Kwa hiyo siku hate, ila nisema kwamba nafasi ambazo huyu jamaa mnampa akawakilishe watu wengi ambao wana akili, watu kama Magenge, Mapacha, Makanta, wako Mbeya huko maskini katika nchi tajiri. Mshaona watu Ni malecture wa vyuo, manini, madokta, ma assistant lectures. Ushanielewa? Hawajawahi kubrag eti sisi ni wasomi na wako kwenye hii hip hop. So what the fuck is usomi? Kama usomi wako si kwa manufaa, ulienda kuvaa tu joho na kupewa cheti. Lakini wewe ni msomi ambaye hujaelimika, na kama umeelimika basi hujastaarabika. I'll never keep my mouth shut as long as it kwamba huyo ndo mtu atasaidia matatizo yetu, ataongea kwa ajili ya matatizo ya Watanzania. No, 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 no. You are not enough because you are too selfish. Vikao vingi sana tumekaa na Chali. Tuko crew au crowd ya watu wengi ambao watu wanatakiwa iongelewe kwa sauti moja, kwamba sauti yetu, huyu anayeongea hapo anawakilisha sauti za watu wote waliokaa kimya huko. Alafu huyo mtu mlompa nafasi ya kuongea anazungumzia kitu, anasema mimi hapo sioni nafaidika vipi, mimi hapo sioni nafaidika vipi, mimi. You're too selfish. Ungesema sisi hapa tutanufaika vipi hapo? Lakini mchizi anajiangaliaga yeye tu kwamba after 10 years yeye na familia yake watakuwa wapi, au yeye na washikaji zake. That's selfishness. Kwa hiyo sijawahi kuentertain hiyo kitu, na hata huyo mtu nikasema you'd rather give it to wakazi. Wakazi hana hata hayo mavyeti au majoo alovaa, lakini it is too presentable. Anaweza akaongea kwa watu, anaweza kaongea kwa niaba ya watu, kwa sababu yeye ametoka kwenye vitu ambavyo hatuzungumziwa kishua, sijui katoka Chicago, sijui ni nini ya, kwa sababu hata rais wenu mnamsema hajawahi kwenda hata wapi Burundi hajawahi kwenda. Kwa hiyo tunazungumzia Wakazi ambaye ametoka Chicago, ana exposure, amepiga picha na KRS-One, amepiga picha na Rakim, nani nani, ushaona? At least watu wao wakitusemea tutaona okay, hao machizi tuko kwenye same struggle. Lakini usianze kusema huyu msomi msomi, kwa hiyo yeye anajua hadi matatizo ya Zila. Sio kweli bwana. Nimekataa dhamana anayopewa kwa kivuli cha usomi, ndio ninayoikataa, kwa sababu wasomi tunao. Hadi K Basil mwenyewe msomi yule. Unamjua K Basil au yuko wapi sasa hivi? Amekuwa mchungaji. Ushanielewa? Kwa hiyo I don't hate on nobody. I don't hate on nobody, man. I don't hate nobody. And this is not a straight hate. Simchukii mtu. Hata huyo Nick nikutana naye, he's my nigga. We talk like every day. Labda kaka yake Joh Makini nilisikia sehemu kwamba bwana Joh Makini hakupendi kishenzi, sijui umemfanyaga nini. Oh, nilivyosikia hiyo kauli ndio isababisha mimi nisimpende pia, kwa sababu wewe unipendi from nowhere. I don't know you, you don't know me. Tumekutana tu kwenye hii mitikasi. Au kama wewe unipendi, nimekuchukulia demu wako. Tushai kushare chochote mimi na wewe? No. Kwa hiyo if you hate me, it's okay, go ahead. Hate me. Hate me to death. Ushanielewa? Lakini the truth ni kwamba wanajua Nikki ni mtu makini. Sizungumzii Nikki huyo kwao, najizungumzia Nikki mimi. Namkubali sana Jinako. That's my nigga. My nigga. Hata kama yeye ameambukizwa hizo chuki na wale watu, usimkubali Nikki kwa sababu yule anatuchukia. Jinako is too friendly and is the man of men. Ni mtu wa watu. People didn't understand. Nilisoma hiyo Sky. People didn't understand the actual fact ya hiyo kitu anaongea. Unajua kuna kitu kinaitwa art of sarcasm and satire. Satire ni uwezo wa kumfombe, ah, mwanangu wewe mkali. Unajua mtu anayekwambia ile ukali kwamba anakuappreciate na anakufeel ni tofauti na ile kwamba ya kukejeli. Hey, ngoma yako kali. Unajua kuna mtu anakuchora, unaelewa? Kwa hiyo Nikki pale alizungumza kwa maana ya kuwachora kwamba hii art yote tunaojivunia na kujifuata na tamba tamba tumeiga, tumeacquire kutoka kwenye nchi za magharibi au nini nini. Okay, tunawashukuru wale, kama ndio hiyo ndio sanaa, basi tuwashukuru wale kwa sababu ndio wamesababisha hii kitu imekuwa hivi, mnapewa matuzo ni nini. Sometimes mnakwenda kwenye makategori ambayo mko na wa Nigeria, wao mnashindwa kuchukua kwa sababu mnaimba kama wao. Ushaona? Hauwezi kumpa nani Olamide, usimpe tuzo yake ukaenda kumpa sijui nani nani ambaye anaimba kama Olamide na yeye ni Mtanzania. Ushaona? Kwa hiyo ile ni kama sarcasm, ni kama kuwakashifu, hakuongea. Wewe ukisoma vizuri kama una akili nyingine ya ziada utaona kabisa mchizi si kwamba amewashukuru, ila kwamba ameonyesha upumbavu wa wasanii wanaofanya sanaa ya Kitanzania ambao unaimba kama Davido afu unataka kukaa kwenye category moja na Davido, afu wewe uchukue tuzo. Hiyo ni miujiza ambayo hata Yesu mwenyewe angekuwepo angeshindwa kuifanya. Yeah, I supported that. Lakini niliona comment za watu waliofuatia kutokana hawakuelewa, walimshambulia. I'm feeling sorry for that. Sorry for him, eh. Nikki, ulichemka tu hapo, labda presentation yako hawakuelewa so far, lakini that was right, ilikuwa ni kweli.
Kuwa karibu na matukio ya burudani.
Gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.